Bwana, inakuwaje? Usisahau kusubscribe ili kabisa wa kwanza kupata habari zote ambazo tutakuwa tunaziachia. Bwana, leo tutaenda kuongelea story kwa ujumla ambazo zinamhusu mtoto wa Kajala ambaye almaarufu kwa jina la Paula. Paula imeonekana kwamba akiwa Istanbul, Uturuki, multiple chuo, kwa ajili ya kozi yake ya udaktari ambayo alichukulia, na imeonekana kwamba akiwa anaposti baadhi ya picha ambazo zinamuonyesha akiwa Istanbul ambayo ni Uturuki. Kutokana na kuna habari ambazo tulikuwa tumezipata kutoka kwa Mange Kimambi kwamba Paula sio kwamba yuko Istanbul anasoma. Imesemekana kwamba Paula yuko Uturuki multiple, akiwa na tangatanga ama akionekana katika baadhi ya restaurant, na pia akionekana na amepangiwa kwenye nyumba ya apartment na Kajala, kwa sababu kama tunavyojua kwamba pengine huenda amempeleka Uturuki kwa sababu ya kufichiwa zile baadhi za story ambazo zilikuwa zinamhusu au yale masimango ama zile mada ambazo zilikuwa zinaongelewa mbaya kumhusu yeye, pengine aliamua kumpeleka mtoto wake Uturuki kwa ajili ya kuficha story kama hizo. Na pia ilionekana kwamba Paula naye Kajala pia mzazi wa Paula ambaye alikuwa naye aliposti kitambulisho ambacho kile kitambulisho kilikuwa kinaonyesha kwamba usajili umekamilika wa Paula, yani akimaanisha kwamba amechaguliwa katika kile chuo na pia yuko masomoni rasmi ameanza kabisa. Na yeye mwenyewe Paula ilionyesha kwamba akipost zile clips ambazo walikuwa wakiwa darasani na wenzake, sometime na mwalimu anafundisha, alionekana akiwa anachukua clips na akiwa na post, na post hiyo ilionekana kwamba mwalimu akiwa darasani na yeye alikuwa akikazana na kujirekodi, na kitu kama hiki kimeweza kuwashangaza wadau wengi na kusema kwamba Paula ndio tunajua kwamba uko chuo kimasomo, hasa inakuwaje unakazana na post hizi na kuposti mara kwa mara, hata sometimes mwalimu akiwa anafundisha darasani wewe unakazana na hizi posti. Hiki sio kitu jema. Watu wengi waliweza comment kitu kama hiko na kusema kwamba iko sio kitu jema. Inakuwaje mtu uko chuo unakuwa una deal au una concentrate na mambo ya Instagram na ya kimtandao zaidi badala ya kukazana na mambo ya kimasomo. Kitu kama hiko kiliweza kuwashangaza wadau wengi sana, na wadau wengi sana waliweza comment kuhusiana na kitu kama hiko. Na pia baadhi ya video ambazo alikuwa anajirekodi ni kama hiyo ambayo tunaiona hapo ambayo yuko na wenzake darasani na ikionekana hata wenzake wamevaa barakoa kwa sababu ya kujikinga na corona. Corona inaonyesha kwamba bado iko na inatupasa tuendelee kuchukua tahadhari kwa ajili ya afya zetu pia. Kwa hiyo ni kitu kama hiko ambacho kiweza kuonekana kwa upande wa bibie Paula, ambacho hata watu wengi walicomment, wadau wengi na kusema kwamba kitu kama hiko sio jema ambacho anakifanya, kwa sababu hakiwezi kafundisha, kwa sababu mtu kama huyu kama atakuwa na rekodi pale mwalimu akiwa anafundisha, vipi kwenye upande wa performance ama ile masomo darasani, kiukweli kufaulu pale itakuwa ni ngumu kwa sababu ya kutotilia manani au kutokuwa na ule userious katika masomo ambayo mwalimu anakuwa anafundisha. Hiki ndicho ambacho tulikipata kutoka kwa bibie ama mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Usisite kusubscribe.